Mara nyingine ni Mshamba Marekani, na leo tunaongea kuhusu ndoa za Wakenya Marekani. Wanawake wale wameolewa huku wanataka masculine traditional man ambaye ana provide kila kitu. Kuna shida, mwanaume ana provide kila kitu. Hiyo ndio the African culture, mwanaume ndiye ana provide everything. So wanataka that masculine guy, lakini hao that masculine traditional man ambaye ndiye alikuwa ana provide everything in the house. The same time hao hawataki kuwa the traditional feminine woman. So hapo ndio mambo zinaleta conflict. Unataka mwanaume ambaye ana provide, analipa bills zote za nyumba, pesa zake ni zenyu, lakini zako ni zako, hakuna shida. But sasa wengi wao hawataki kuwa the traditional homemaker woman. So hao wanataka wao tu waende kazi, warudi nyumbani, alafu sasa hakuna kitu, no homemaking, hakuna mambo za home management, hiyo haiko. But wanataka mwanaume abaki tradition, but at the same time akibaki traditional achukue zile roles za mwanamke, eh? Kupika nyumba, kupika kwa nyumbani, kumanage watoto na hizo vitu zote. So ndio kwa maana hizi marriage zinaleta shida. Na zile marriage unaona zina work ni ile mwanaume amehave kuplay part yake kuwa traditional provider, at the same time anachukua roles zile za mwanamke. So utapata wanaume wa Kenya zile marriage zao zina work ni wale wanachange watoto diapers, wanapikia mabibi zao. Bibi akitoka kazini anarudi nyumbani, bwana amefanya kila kitu. At the same time huyu ni bwana anaenda kazi, at the same time bills ndio zinalipwa na bwana zote, kwa sababu ni traditional provider. So hizo marriages most of them zina work ni zile mwanaume ni traditional provider, at the same time amechukua roles za mwanamke, kwa sababu most of the women wanataka wakitoka kazini hataki kusumbuliwa, hataki kufanya anything. Utasikia wengi wao watasema wako wamebeba masufuria.